Jumuiya ya Waislamu wa madhehebu ya Shia jijini Dar es Salaam imelaani mauaji ya watu wenye ualbino na kutoa wito kwa jamii kuacha vitendo hivyo dhidi ya albino. Wakizungumza katika futari iliyoandaliwa na msikiti wa Ghadir uliopo Kigogo jijini Dar es Salaam, Sheikh Hemed Jalala amesisitiza jamii kuacha mauaji hayo.
Umuhimu wote, hata wenye ulemavu wa ngozi. Ni wajibu wetu kama Watanzania, kama Waislamu na kama wanadini tofauti kuhakikisha sote tunakaa kwa amani, sote tunakaa kwa utulivu. Itakuwa ni jambo la haramu kwa akhlaki na kwa kisheria ya Mungu wapatikane Watanzania ndani ya ardhi hii ya Tanzania hawaishi kwa amani, wanaishi roho zao juu juu. Jambo hilo litakuwa ni tofauti na mafunzo ya dini zote za dunia na zilizoko hapa Tanzania.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha albino wilayani Kinondoni ametoa wito kwa jamii kuwasaidia watu wenye ualbino katika mahitaji mbalimbali.
Tunaushukuru msikiti wa Kigogo Posti kwa kutushirikisha kwenye zoezi la kupata futari ya leo kwa pamoja. Hii inaonyesha wazi jinsi wanavyotujali au wanavyojali jamii ya watu wenye ualbino. Pia wito kwa taasisi nyingine, tunaomba waweze kutoa mialiko kama hii au waweze kutushirikisha kwenye shughuli nyingine wanazoziandaa za kijamii kama hizi na nyingine wanazoweza kutushirikisha, kwani sisi tunaweza kushiriki shughuli mbalimbali kama watu wengine au binadamu wengine kwenye shughuli kama shughuli nyingine zote zile za kijamii, ikiwemo hata kwenye ajira.